Tunaruka 11. Karibu kwa msomaji.
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza 11, tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Samueli,
Pole pole wakupe microphone kusudi hata walio huko barabarani wapokee sehemu.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Betlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wana wao. Sura ya 11 mstari wa 11.
Mstari wa 10. Yeah.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Neno la Bwana.
Amen. Tunaweza kukaa chini. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya kipekee, siku ya selection ambayo Mungu amejichagulia mashujaa, kwa sababu ibada za leo ni za mashujaa peke yake. Kuna wengine ukimuuliza hukukwea sababu gani, atakwambia baridi. Mwingine anakwambia niliogopa matope. Lakini nimeongea kwamba matope, mwili yetu yo pekee ni matope. Usiogopake mwaiko na jina yako, ni mko ba majina. Hii ndio maana Paulo anaambia Warumi, muitoe mili yenu kwa Bwana. Tukishatoa kitu sadaka. Oh no, sikukuwa na yua nilitapa na kumbe ile ndio ulitoa. Ukishatoa mwili wako kama zabihu, imtumikie Mungu, na ikuwe mvula na ikuwe jua. Na mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema kwa jua na mvua ya mbingu tunamzalia matunda. Nashukuru sana uwepo wa mtumishi wa Mungu Paulo kutoka UTMC Pake Chirundu. Mungu akubariki pamoja nasi. Juzi balituambia tuombe, basimame batuombee. Nikasimama kwa imani. Najua Mungu iko na maexamen zenye hatuwezi elewa. Wanasema wangapi wataita watu Dimashi? Nikafanya mkono hivi. Tuliita ba mingi me balikuya ni bachache. Karibu sana dada Eduishe, Mungu akubariki sana. She tuko nasema kanisa yetu ni ile yenye iko mpumoya vile. Pumoya vile njoo wapi? Njoo kisi mimi naisemaka. Ase no pale yulu unaangalia haifanane zingine. Mungu ametudifferencier. Hautapotea njia direct. Na kama mmekuja kwa hii aliko, Mungu wa hili kanisa, Mungu wa mitume na manabii awe Mungu kwenu mchana wa leo. Najua kwamba uko nasikia baridi. Binakuona shi wengine tuko jasho hapo. Aone mzee kuna panguza pale jasho. Kitafuta kuwa baridi ni sawa, kama ni kifukutu sawa. Lakini ninachokijua kwamba Roho wa Mungu ni moto. Na akitupandisha hatutaangalia majira ya nje. Wakati hayamuingia Petro, Petro anasema sijui Yesu. Banapita wa kwanza, wa pili anakuja anamwambia papa, au sikie haya. Juu moto ilikuwa inawaka, mwangaza inaanza onekana. Anasema mama, mtu akikomala anachaka buyuai. Mie kwanza ule Yesu simuyu. Mesa roho alikuya. Petro akasimama yulu ya nyumba. C'est fort possible ukatalie Yesu chini juu ngali terre à terre. Akikupandisha viwango unasema sitaacha kuzungumza haki niliyoiona. Akasema nawaambia yule yule muliyemsulubisha Amerudi tena, ametuvisite. Hatulewe kwa mvinyo, lakini tumejazwa kwa Roho Mtakatifu. Oh, leo tulikuwa bachache mkanisa. Kalkile njo na kupiga. Siaona tuko ba mingi sana leo. Kuhesabia, ndio maana Daudi anaambia Mungu, mimi niko Mungere, unifundishe kuhesabu. Ukiangalia wepeki pale kwenye huko. Uko père de la famille. Kuko mwenye kuna watoto wawili, batatu. Wewe ndio unababeba muroho yako na mawazo na biko humu maibada. Jusa tuko naomba na baombea baba, kumbuka na dine kwenye iko na Natali Mungu na Trésor. Bale bote unabapatia fasi. Na kama bibi yako hakufika naye kwa hapo na jamaa yako tena, wewe ndio mulango wa familia. Ndio maana ukiapplaudire usiapplaudire saa mtu mmoja. Unashangililia na wale bandugu yako wenye Mungu amekubebesha kama mzigo. Ukiangalia barafiki yako bote bibiko mukichwa na ba corresponda bibiko mu telefone, bote tuliingiza umbiko muibada. Haleluya. Tuko wengi sana. Oh, baridi, roho ni moto. Hii siku tuko nazungumza teme inasema mwaka wa kutembelewa na Mungu. Haiko minjo nilianza na haiko minjo ndamaliza. Na Mungu haiko wenjo alianzia yako. Kama alikuvisite mwaka jana, usifikiri anamaliza voyage. Iko natembea tena, atafika na kwa mtu hapa, atagusa na ule, atagusa na ule mpaka kwenye alikuwa alishasaulikwa. Tumezungumza kwamba wakati alitembelea Maria, Maria akasema roho yangu inamuhimidi Bwana, kwa sababu aliangalia unyonge wa mjakazi wake. Habari zenye tunasoma hapa ni Mungu anaenda kutembelea mtu mmoja. Mungu akikutembelea hapatakuwa anauliza kwako, watu wote watakujua. Kuko majina hapa tunasikia kama hauyue mwenye azo. Kwa Bugugu, kwa Baba Chingazi, kwa wanani. Hii siku Mungu atachipua jina moya, kama haiko yako manake yake au yangu. Juu Mungu akikutembelea unajulikana lote. Biblia inasema wakati Israeli wanataka kupata mfalme, Mungu hakutaka, lakini baliempoze. Mungu akasema hivi, munalomba na ni ahadi kwamba atakayeomba atapewa. Kamata chupa uende umpake Sauli mafuta awe mfalme katika Israeli. Nilisema kama position yenye Sauli anapakwa amo mafuta ni position ya faiblesse, juu alikuwa amepotelewa au amepoteza ngamia za baba yake na alikuwa iko naenda nazitafuta. Mungu hapitake munjia zenye zinafanana. Kuko mwenye atapatia mariage ku 18 ans na kuko wa 20 ans na 25 ans, 30 ans, 35 ans. Shibe tulikuwa muibada ya kwanza hapa tulibarikiwa. Kwa vya nguvu tunaweza kuchukuliana tu. Mzungu ni zoezi. Sauli Mungu anamtia awe mfalme pasipo kutaka. Sauli pale areconnaître neema, ayue kama kukua yangu hapa haiko juu niko genie, mais ni neema. Juu mtu mwenye anapoteza kumpa poste ni vigumu sana. Anaingia pale, kila mausia ya Mungu anaivuruga. Mungu akimtilia mpango anaacha. Mungu akimpangia kitu anakivuruga. Mungu akasikia bisirani, akasema ninajuta kumchagua Sauli awe mfalme. Akamwambia Samueli, kamata chupa ya mafuta, kamata pembe uijaze mafuta, uende kwa Yese Mbetlehemi, utampaka mtu mmoja mafuta. Sasa Samueli hayue mwenye atapaka mafuta.
Na mimi niko nasema kwenye hii madhabahu kikombe kiko, me hatujue mafuta ni ya nani. Mwenye batu biko na wazia njo mwenye mafuta, kumbe haiko mwenye mafuta. Lakini akampa condition, akamwambia so nafika usitembee macho ya mwanadamu. Mie Mungu siangali yake nje, naangaliaka ndani. Uangalie undani wa huyu mtu. Anafika kwa Yesu na mafuta yake. Sawa, mimi nakuja, Mungu amenituma nimpake mwanao mafuta. Anasema kama ni vile sawa. Nilikwambia hivi, Mungu akitembelea mtu bienye habikwake binakuwa. Kaziba purke ukuwe mwami inalomba ukuwe mfamia na Kaziba. Ngweshe vile vile na Kabare na kushuka mu mashefri zote. Lakini Mungu anaenda kwabo David, baba yake haiko mfalme, baba yake na Sauli haiko mfalme, lakini anatosha mule wafalme. Sa baba yake na Daudi anasikia kwamba watapakwa mafuta. Daudi alikuwa hajajulikana, bale bakubwa yabo habajulikane, balikuwa na kondoo me hazijulikane kama banakuwaka nazo. Ndio maana nilikwambia taka sana kumheshimu baba yako wa kiroho, kwa sababu kwa adresa ya baba yako utapona. Abakuwa banayo jina ya Daudi, abakuwa na kama baba yake alikuwa na ng'ombe kama kondoo nini. Banafika pale banaita baba, Mungu ametutuma tukupakie mtoto mafuta, atakuwa mfalme pahali pa Sauli. Mzee akasema occasion hii, macho ya mwanadamu isikuwe na kuogopesha. Bienye mwanadamu aliona njo byake. Oh, fulani iko pale hakusomaka. Oh, fulani iko pale niona ikala naona vunjika moyo. Oh, vraiment bienye balinisemea publicité ya Kobele haikupunguzaka valeur ya Nido. Depuis tuko ba petit Nido na kwa kama $5 na balileta loya na Kobele, me Nido njo ikapanda bei. Wakati banaleta manani ma fausse campagne juu yako, habakuya kukumaliza, banakuya au contraire kupandisha valeur yako. Bule bumaloya bungali tu musase 50 francs mumanu kama butatu 5 meweye. Mungu amekuwekea viwango. Oh, walinisema si wenjo na yo kusemewa, Mungu tu abifanye tu. Mzee kwa akili zake akaleta pomba wa familia. Usikuwe na wazo njo unakuwa pomba wa korali. Mwenye amwazi yake ndio mwenye Mungu anawazi yake. Kutuma ku mikrofone haiko njo kukua star. Ule mwanachezaka opai kwa anajikanyaga hivi kule nyuma. Mko na muangalia, mko na cheka. Njoo Mungu alitia. Jua kwa na batosha stress. Kila mtu Mungu alimtia gisi iko. Oh, nilikiaga sindikiza wengine, acha bile. Kama ulibasindikizaga balishaka fika. Anza yako voyage. Mzee alikuwa anawaza mubatoto yake. Mwenye alikuwa anawazia mawazo yetu na ya Mungu ni tofauti. Analeta kubwa ya dume, anamwambia oh, mfalme huyu. Roho ya Mungu inaambia Samueli, usikue haraka kumpaka mafuta, subiri. Anamwambia a. Analeta mwingine. Okay, mimi Mungu anipatia, acha nilete mwingine. Analeta watatu, akapitisha saba. Roho ya Mungu haiyasukuma Samueli aachilie mafuta. Seti yote inapita, anauliza hakuna tena mwingine, njoo batoto yako bote aba. Haleluya. Mungu iko nauliza leo, njoo liste yote hii. Kuna mtu iko nauliza, atamwambia kuko mwenye ulisahabu nayo mulete. Waliosauli kwa miaka iliyopita, Mungu atawatembelea miaka hii. Ya roho mbaya ya papa, niseme vile mzee anaona hivi banatachagula kila election inakuwa na critère. Acha nimfanyizie fausse campagne, niseme kama ni mtoto.
Akasema ndio, kuna bakia kamoya meka toto. Na tena kiko nachunga kondoo, tena kwenye kiko ni mbali. Uko nasikia mabariere. Mzee anamwambia wende tu nayo mulete, na kama hauyamuleta sitaikala, hatutaikala kama hajafika. Niko na yua mbingu hazitaikala kama Gamaliel Temple hatujafika. Kama Mungu hajakupende hakujaikaliwa mtu, hatutaikala kama haujamuleta. Na imani kwamba Mungu hataikala kama hajatupa haki yetu. Niko naona Stefano wakati biko nampiga majiwe, aliona zaidi ya Isaya. Isaya msura 6 anasema aliona Bwana ameketi. Lakini Stefano wakati wa mateso ye hakuona Bwana anaketi. Akasema nimemuona mwana kondoo wa Mungu amesimama kuume kwa Baba. Yani wakati wa mateso Mungu haketi. Wakati biko natafuta kudeklase Mungu haketi. Anasimama, haiko juu angalie, mejua kusaidie. Ndio maana Ayubu iko naambia watu mucheke wala muache, mkritike wala muitike, mukatale, nachokijua mtetezi wangu yuko hai, atasimama kwa wakati wake kusudi anidefendre. Oh bwana nakao. So, anakawa wapi? Muya ule, muya. Mama fanya tena hivi. Muya. Na mzee ule. Mzee. Oh. Uliza unakimbilia wapi? Mzee anasema depuis anazaliwa hayaona siku nyingine. Na jana imetoweka na leo Mungu. Tena celebre kukomine ya Ibanda. Fete ni muvile. Mungu achele wake. Kuko bienye Mungu haezi kupatia mwakati unavitaka. Mungelungia kabare wala ngweshi. Wali maragi njo ingekuwa mufete. Me Mungu aliona angewapatia mariage zamani, bange bakuya na bule mapare bwa zamani bumayashika bana kushitula kwanza attention wote naogopa. Me Mungu aliona musubiri mpaka Android zikuye. Mimi naona tu kwa piu ku WhatsApp mgrupe za kanisa pi birindo ana Mungu haezi kuvisite siku hiyo napenda, siku yenye anaona inafaa. Aliona akipatia Birindwa Maria Shimbio itakuwa wali na shu inakuangia kunani ushemise inabakia matashi. Njoo wakati yetu. Haleluya. Anasema mimi nakuya wakati yangu. Sema wakati yako Mungu itimie kwangu. Jua hatuijue. Anamwambia hatutaikala kama hayakuya. Banaenda muleta. Itipe kule hakuna mai. Nikuba explique mungere nalomba seminaire ya ini semaine na mafoto zikuwe nyibe ya yashukaka kule kwetu natoka. Lesa tunasema kai wewe ni Ebeneza, kama unaona tuna accelerate mu dance. Juu gisi iko Ebeneza kwetu haiko njo gisi iko Ebeneza kwenu. Imuli mkomala ile wali niko na zarau hapa. Nilikuwa naikula limwa mu mwaka kunoeli au kubonane. Tena nigigose mwa mere aluza. Manake kila mtu anajipanga kumustani na msichangie na mwenzenu. Juu kuitafuna na ilikuwa historia. Mama anakuambia oh kwa usiitafune bana mezaka vile toko inakuwa bana kutilia kako wewe maisha moya hivi ajabu sana. Meleo mambo imebadilika. Ametutembelea huyu Yesu. Mungu anasema hata mnasema Daudi hafae ni peti iko mbali, hata kuwe mbali akuye, na kama hayakuya Samueli hayaikala sana kuya. Banasema angalia sasa mwenye Mungu amechagua kijana seme wa sura ya mzuri memigulu ya mungerenjo shida na ude banaleta mafuta banaimwanga kukichwa. Usipigani yake mubarasa. Oh, tuko na miaka ngapi hapa tuombee. Oh, batuweke mafuta wakfu. Tembea na andiko linasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Oh, ndapigana, ndapiganisha, baniteue. Mjue biko makanisa ya huko. Habapigani yake mafuta. Hata ikuye na hauko, itakudeklare ukuye tu.
Saba liletea Daudi hakukua. Wanapitisha babifua, hata wakifua apite bongo, wa pili wa tatu seti yote banasema mwenye mafuta haiko. Mafuta inajua identite ya mwenye hayo. Biako binakuyua na wote biyua tu. Nilikwambia usiende na tobola fiancé, foto za fiancé mamacho. Oh, kama mimi nakawa ni huyu. Ikala. Oh, badada nisha kwa mparking. Mparking utaenda mpanzi kasi hapa na pale na kufa na bakia mbunyumba ya kusukuma sukuma. Shitula pale twende. Ah, ikala. Nitakufanyizia msaidizi wa kufanana na we. Ukiona hauyaenda manake wa kufanana na we hayakuwa. Nilisema juzi, neema kazi yayo itakutetea, itakupandisha. Me usisahau kama itakuletea na vita. Oh Baba, unibariki. Sasa unabarikiwa zile zile baraka. Muko na jaribu. Unifanye stari wa nguvu, bastari wa nguvu wanakula masumu. So takuwa ulishapanda na upandishe na maombi, juu utakula sumu mwa ile bustari. Uniguse tena wanasema na tutakugusa mwa ile ko. So mpaka unatafuna. Oh, malaria haiponaki. Kumbe mwa ile ulikuwa nalomba unipandishe. Daudi hatuyasikiaka iko na komba. Metali mpaka mafuta. Hebu acha niongee juu ya mafuta. Unajua hapa kuko makaro. Ukimwanga mafuta hapa leo ya mawesi na uende kesho utakuta hapo bunyengelele. Bongo kweli. Bunyengelele hawezi kuya kwa hakuna mafuta. Lakini mafuta ikikuwa bunyengelele bunakuya. Mafuta inaachiraka bunyengelele. Mubunyengelele habuku yake juu bunapenda mafuta a. Bunakuyaka bukule mafuta. Sasa mafuta iko na dimension mbili. Mafuta ikigandamana bunyengelele bunaikula. Me mafuta ikichemuka inakula bunyengelele. Mungu akikupaka mafuta chemusha hayo komsa ilambule balozi na bachawi. Me ukisema mafuta igandamane balozi batakukula. Ndio maana we chemusha. Niko naona Paulo eko naandikia Timotheo, anamwambia usichoke, usiache kuchemusha karama za Mungu. Chemusha mafuta kusudi bunyengelele busikule. Mafuta ya Gamaliel Temple tunawasha moto ichemuke, ikule balozi, ikule bachawi, ikule uasherati, ivamie makusudi yote ya giza. Mafuta, sema mafuta. Njoo ile kaanza kumletea madubu masimba. Me Mungu akiwa mbele yako hakuna atakuzuia. Nilisema saba likuya ile sept personnes yenye balikuwa bana proposer bufalme, balikuwa banajengea Daudi miri. Na nilisema mkabumbu bakifanyizia joueur miri, mwenye atapiga iko kwa avantage. Juu ya kwanza batazibia gardien wapo asione mgulu yako. Haleluya. Or Mungu anasema sitaacha mgulu yako isogezwe na adui. Kama kuko mtu iko na kuzuia, mwimbaji mmoja wa Sayuni Kadutu anaimba, ukizuia maji ya mtu itakubeba. Mwambie ujipange tu pale. Memie isiko maji yenye nastanye, niko maji yenye iko naenda sanda vimba, nikikupasukia yako vya kukua bikue. Ndio maana usiku tukitafuta chabanga balozi maombi, zikimpata kule zinampata kama ni mama piu tandika. Jua lizoea kwenye abazo yake. Daudi njoo ataua Goliati. Goliati alikuwa alishakufa zamani, njoo mimi naonaka. Me Mungu iko na sifa za mingi. Ndio maana anaanza kuachia na wewe vingine ufanye. Mtu anaweza kuwa haiko tena nasema na Mungu anayua hata kufa. Me pour akupandi tukufu hadi utukufu. Banamleta tu kwenye huko na hauyue. Ombea huyu mtu na Yesu anamwangalia. Sema Yesu atapona huyu, atapona. Tunasema tu tuombe tu kwa imani. Baba, tunamleta mgonjwa huyu yuko mahututi. Bwana umtazame kwa macho ya huruma. Après 5 minutes banakuita. Mungu alinivumishaka misisi. Ige jamaa moya Uvira ikavimba mgulu, akasema ule mhubiri wa juzi mkutano njoo mulete. Kufika pale asemba alimtandika mulongea ase ya Baislamu. Nikaangalia nikaambia Mungu, koma bali nisible. Nikaomba na boka. Nasema acha tu niombe kama atakufa.
Kuomba ni kwetu. Ukisikia mtu anaanza ombe ile maombi, maanake haiko siri. Msiishi saba tu ya imani kidogo kidogo. Unaombea mtu simu haponi. Oh, hauna imani. Hata mgonjwa hana imani. Biblia kuko makorasi zetu tunaimba mjumba wa maombi ni za montage. Imani ya mgonjwa ndiyo ya mponya bongo. Biblia haisemi. Yesu anaambia mitume, mkiwa na imani kama mbegu ya haradali, mtaambia mlima ongoka uondoke. Lazaro alikuwa na imani gani mkaburi? Utuiseme kweli. Kiwete kumlango yuko na imani gani? Me imani ya Petro. Namwambia na hii sadaka uko na logota hapa kumulango na mkanisa hamuna tena kitu. Leo hautakuwa kwa mlango, simame uende. Oh, niko natafuta kitu, namwambia nilicho nacho. Ase Petro, ule kiwete hakupendaka. Kuko vingine vitu vinapendaka viresiste. Biblia inasema asema Petro akamkazia macho. Maana ni kwa mwambia kama umoende hata mkadutu mekuikala kumulango ya kanisa ukwe nalomba sadaka kwa wengi yangu. Bikapo vitabakia vitu. Ikilema haikupenda ikateka tu mikono nayo ikabakazia macho. Petro aseme akaishika mkono akamwambia toka. Simama. Sa alifunguliwa naye akagundua kuingia mkanisa. Oh, tuko na kuombea upone. Kale ka jamani kakaombea tu na roho yangu iko. Kumbe Mungu anapenda anipe success na sijue. Nampenda Elia sana. Anaomba maombi anasema ijulikane leo kama wewe ndio wa Israeli. Na mie ijulikane kama niko mtumishi wako. Sifa zako hatukusi na mimi zangu sa mtumishi. Na mimi ziku. Nikaweka mkono. Nikaenda nikaiwa utipe atakufa huyu. Nikasema mnaweza angalia bisi mwai kumbeba Uvira gisi mgulu haiyakaziwa sana. Trezere bakaniita niko mkazi, nikasema biko ai papa kuya haraka, nikasema tunaenda mtengenezesha. Nikafika pale nikakutana anaanza tembea kidogo, nikasema mniletee glisse. Akili kanituma nikatia mchumvi ombea. Magharibi ase papa mimi naenda mudushe, nikamwambia ndakuya pale. Sasa nilikuya maombi nilianza amo na ya pili ya tatu ya kujitukuza sasa baba uko aya ya Yesu ni ya kila pepo zenye zingine mitego yote nilikuwa naomba msauti ya chini. Sasa nilianza sasa mimi naona utukufu. Asubuhi mzee ananiambia siende tena. Trois mtu akakuwa mzima. Anaanza tembea. Mungu naye aliona niko na sifa za mingi. Nikienda niue Goliathi juu iko nanitukana, bataona comme si rien n'était. Nilete kamungere kenye batu banazarau, kenye akayaoa comme ça un kapate maavantage. Juu Sauli alisema mwenye ataua Goliathi, avantage ya kwanza mariage bila dote. Donc unabeba fie wangu bure. Ushakaona fie wa kubwami. Wewe ukienda dote tu kubwami, mangombe watakulomba ni za mingi, mabirinda. Anasema na birinda hakuna, umuue tu. Daudi anasema avantage yako. Cha pili atakuwa shefu wa arme. Mungere Mungu akitafuta kukutia fasi, atabatie makano, atabatie mabariere, anakutia tu. Avantage ya tatu, Goliathi akianguka, Daudi anapata korali. Juba mama banaanza muimbia bila repetition pale. Wanaangusha yake 10,000. Mwenzao alikuwa anaangusha, lakini wana anayaangusha lakini huyu dimi nyimbo zina créer dossier. Daudi guliwa. Nilikwambia Mungu akikutembelea usimsahau. Acha tumalize. Karibu tena mtumishi wa Mungu, tumalize na ile andiko. Karibu Papa François, tusomee andiko. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103, 103. Najua Wafaransa biko mu ba mingi mvule libazuia mu ibada ya kwanza. 103. Tuanze mstari wa kwanza. Sikia Daudi reconnaissance yenye analeta kwa Mungu. Twende.
Tunasoma Zaburi 103, tunaanza mstari wa kwanza katika jina la Yesu.
Son atus.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana,
E nafsi yangu umuhimidi Bwana
na vyote vilivyo ndani yangu.
na vyote unaiwa vile vinakuwa ndani yako. Muko maini, mafafa, mabutumbutumbu, mafiko, Mishipa, damu, byote selection. Kila vyenye viko mumie bifanye louange. Twende.
Kila kilicho ndani mwangu kimhimidi jina lake.
Bakutengenezee son, tunakufuata difficilement. Endelea.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Ah. Aha. Ndiyo.
Akusamehe maovu yako yote,
Usisahau fadhili za Mungu zote. Cha kwanza, makosa yako yote, bujinga yako yote, ile sura ya mubaya yako yote, ile burefu buembamba bunene bweusi yako yote, alishaka ipatia valeur. Twende.
akukomboa magonjwa yako yote,
Ah?
akukomboa uhai wako
Anakomboa uhai wako. Twende tu, twende vile.
na kaburi, akutia taji ya fadhili na
Mungu bahari bakuzike, anakomboa uhai wako mkaburi, anakuvika taji ya haki. Gisi huko hapa wala mimi hatujue mwaka jana wala juma jana nani angeweza kufa. Uangalie madangers ngapi uliparcourir, magonjwa ngapi, mara ngapi ulienda kwa moto, haiko wote walienda balifika. Mewe ulitembeza gari na ukarudia, akatoa uhai wao shimoni, akawavika taji. Gisi huko mtu mwenye banaita rescape, yani uliponyoka bienya hukukuwa najua. Twende
uishibisha mema uzee wako,
pale, njoo kuko na nibariki.
ujana wako urejesha kama tai.
Kuko vitu viwili. Ukikuwa mzee, Mungu anashibisha ujana wako. Unaanza angalia carte d'électeur, oni zaliwa kama 60 combien. Mungu anakuambia bila mimi siwe vya 60 combien ni mashifre. Niko nashibisha ujana wako. Niliongea hivi muibada ya kwanza. Ingekuwa miaka ni sumu. Mama tulishakufa. Juko bebiko na 60, masebutanti na kushuka. Lakini apare vile vyote anakufanya tena kiana buzee bwako anabushibisha. Uyaona mzee mwenye anasamuka zamani shie ku village ungeona mzee wa buchafu unayua tu njoo mlozi basemaka unaanza mbio. Mewewe ulishazeeka. Me watoto wakikuona banakukimbilia tate tate. Anashibisha uzee wako na ujana wako. Anaufanya kama tai. Mnajua tai, mfate vizuri vijana, ile buyana yenu tubuone mapambazuko asubuhi. Mnagonjwa rheumatism. Tai ni ndege yenye haiko ya kawaida, banaijuaka saa mpepeo. Wakati ya komba, wakati ya zoruba, yo haikufi yake mzoruba, inapandaka juu. Kiana wa mzuri haiko mwenye aliacha kuomba saa ya mateso, ni ule wakati wa mateso anaomba. Ndio maana Daudi anasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada na nguvu zionekanazo tele wakati wa matatizo. Twende.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonelewa.
Daudi anaangalia baba yake. Kama baba anaweza katala nisikue gouverneur, Mungu anaitika. Mungu anafanyaka mambo ya haki, anawarudishia wanyonge haki yao. Twende.
Alimjulisha Musa njia zake,
Musa hakukuwa naimba, Biblia inasema mbinguni tutaimba nini? Wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Musa aliimba wapi? Lakini anamfahamisha tu njia zake. Mpaka na korale zote ni za Musa. Hii muliimba humu, tutaimba kule, itakuwa hatuyajua kama taiatribiwe Moise. Mtu akigugumizi me Mungu anamfanya star. Manake Musa iko na nyimbo hatuyaiua, me tutaimba kule bila repetition. Alimfanyisha njia zake, akamfahamisha. Twende.
wana wa Israeli matendo yake.
Akaonesha batoto ya Israeli depuis banazaliwa. Njo ba kwanza. Mtu wa kwanza aligawa maji haiko Musa, Mungu, si ndio kweli? Biblia inasema akatenga maji ya juu na ya chini. Wa pili wa kuvuka maji tunamsikia ni apre ni manake ni Joshua, banaivuka na sanduku ya agano la Bwana. Watatu mwalivukaka Yordan ni Elia na Elisha. Musa kuepoke yake ya kuvuka epeke, anavuka na taifa. Mais mu Nouveau Testament mwanaume kabambi Yanatembea ako na migulu mpaka Petro anastaajabu. Banaenda naye, namwambia nikuya, ase ndio kuya. Petro alienda kwa mwanzo akiwa anajua ninaenda mesa, akili zilirudia, akakumbuka niko mwanadamu tena jina yangu Petro, na Petro maana yake lijiwe. Lijiwe haiwezi tembea kumai, kumbe tu sherti sali kumbuka iko lijiwe. Byenye bitakushinda ni sota kwa nakumbuka historia za familia yako. Oh no no no, lijiwe haiwezi elea kumai, inawezi elea kama Yesu aliamuru vile. Jamaa kazama juu ni kawaida ya lijiwe. Twende.
Bwana amejaa huruma na neema,
Kazi ya Mungu kwanza ni huruma, cha pili ni neema. Daudi yule yuko naimba ile nyimbo. Twende.
haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Yeye hasirikake sawa. Mama, tunaona bwanako yuko nasalimia mtu pale, hauweka yuko nampatia mahitaji. Unaenda uza bwate ya wembe. Onda muonesha nini sasa? No. Biblia inasema mke wa hekima hujenga nyumba yake. Usiuze wembe. Kuya munyumba ongeza upendo. Akifika au unamvula soshete mzuri unapiga vizuri miguu. Unamwambia oh baba nani? Balikuwa wanaanza nidanganya, asioko anatembea na Fatuma amenikabambia kugisi mimi nakuyua. Hawezi fanya vile. Atashtuka atasema ya kumbe shaiwa. Hekima. Haleluya. Honda muonesha hakuna vyotaonesha. Honda onesha voisin mimi nakuwa nani hauko. Mwimbaji Muya aliimba nyimbo zake. Aliimba nyimbo inasema mimi si kitu mbele za Mungu, lakini heri ninamshukuru kwa sababu nilivyo. Yeye anataka nikuwe kitu. Twende.
Yeye hatateta siku zote,
Mungu yeye akikuona ako herere haezi enda ambia Jalui. Oh, unaona Jalui yuko namuona vile siku mem. Jamaa iko chini, Mungu hakwake wa vile. Oh, kwanza alifanyaka hivi. Nilikwambia mtu akikwambia madhaifu yako ya zamani, mwambie ya kale yamepita, ya sasa yote ni mapya. Mungu hata teta milele. Bila vyenye ulifanyaka sekre yako wewe naye, hautasikia ile sekre nje. Mubitabu ya kule kwetu mzee mmoja mwandishi wa mashi anasema se mtu mmoja ni hadithi anatoa. Akaambia baba yake asemie nilioa mwanamke ananipenda sana. Babake akamwambia papa, mtie kumtiani usikie ingia maerere. Kondoro hii uichinje, urudie na kisu muoneshe, umwambie madame mimi naua mtu, usiambie yake mtu. Naona ni accident na nifikia hakuna mwenye. Anamwambia hakuna shida. Sasa après deux jours urudie umpige kofi. Njoo tayo kama nakupenda. Jamaa akafanya vile. Kumbe yule mtu iko sawa ule Muisraeli wa Misri mwenye Musa alisaidiaka. Anamunyota tu hivi, yo, unawaza juzi uliua mtu na miana tani huyo. Anasema anaua watu. Akarudia wakamwambia hakumuua, babake akamwambia unaona. Me Mungu yeye haiko vile. Hata teta milele. Kila defo yako yenye unajijua ako na Mungu anaijua. Hata isemaka twende.
wala hatashika hasira yake milele.
Hata shika hasira yake upesi. Twende.
Hatakutendea sawasawa na hatia zetu,
Hatutendei sawasawa na hatia zetu.
wala hakutulipa.
Zambi zako bangezitia kukipimo kama sai hawezi pita kwenye batu biko. Meyana na ruka duze tumalize.
12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Gisi Goma, Beni, Butembo iko mbali na Bukavu, Walungu.
ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali.
Ile makosa yote yenye ulifanyaga kusudi Mungu aihurumie anaielwanye vile vile. Bakikwambia angalie kazibo utapaona. Mungu haiwake tena vile vyenye ulifanyaga. Habiyu. Njo nyimbo ya Daudi ile wakati Mungu anamtembelea. Lakini we Mungu akikutembelea hata kusalimia watu inakushinda. Unataka bonjour. Sema bien, hauko bubu. Haiko juu Mungu alikutembelea. Mtu watu njo Mungu akakuwa bubu. Ni Zakaria. Kama uko Zakaria utuambie. Tusalimiane Bwana. Haujue kama alikutembelea jana atanitembelea nani kesho. Daudi aliwaza depuis niko petit mpaka na gisi nilikomala. Daudi njo wa kwanza alionja majaribu na madharau ya ajabu. Kuko siku alikuwa anakimbia anatuma bamlombe mtu mmoja mikate. Ule mtu alimdharau, njoo na habari kumdharau ya yote. Mpaka Daudi ana comprendre, mandevu zinanyoroka na komalisha ajabu sana. Kuko siku mtoto wake anatawala kwa anamkimbiza. Mpaka Daudi anakimbia pieni banatukana. Wanasema mfalme gani huyu?
Daudi akirudia kwa baba yake anamwambia, baba, baba yangu nilikuwa mutere, simba akakuya nikamuua, dubu akakuya nikamuua. Babake ye peke anampinga. Daudi iko nawaza bili beta anamwambia, Daudi weka toto, sema bia simba humu, bia dubu ulishaiona kwa mbo, lakini basi vile tunanjo mungerea anaweza sema tunayua langage yako tu bipite tu vile wewe hauyue. Donc kila kenye atasema batampinga, me inakuya siku Mungu atamuvisite mpaka na fio mfalme. Ujimagine siku banatoka kamata sanduku ya agano, Daudi anacheza mpaka bibi yake anamsogelea anamwambia, kama misheri haiko juu uko nani mkuya kuya, haiko juu uko honoka umu ni muvile. Unaanza cheza cheza tu mfalme mzima umu ni muvitoshe ile matate yako ya kule yulu, achana na bile. Mungu anamwambia hivi tu namgusa mpaka leo mafuta hii tumbo haitatoka kama kitu. Kitu kia kwanza utaheshimu ni mafuta. Utakumbuka hata Daudi siku alikatala haezi gusa Sauli kwa sababu ni mpakaliwa wa Mungu mafuta. Haleluya. Hata kama Daudi alikuwa alishaanguka, me akasema hapana. Mpaka Daudi akikuwa kukiti anaambia nafsi yake, umuhimidi Bwana wala usisahau yote aliyokutendea kwa wema wake. Sikukuwa na stahili, hatukustahili kuitwa ba papa, hatukustahili kuitwa ba mama, hatukustahili kuitwa ba jeune. Manake mubya ajabu sana, hatukustahili kuitwa Wakristo. Menema akatutembelea, akaitwa kwetu Emmanuel. Simama kidogo. Usikie unaweza kumwambia Mungu nini? Mwambie unipe wimbo yenye ndaimba, upite kwangu. Upite kwangu. Uniachie kienye ndasema. Sasa naweza kusifu Yesu na roho. Imba zaidi aliye pembeni. Inafu mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri, ni heri na mushu. Yesu ni wimbo na raha, nitamusifu Bwana na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu nami ni wa. Weka mkono wako juu, mwambie Bwana, ninakuishia. Ukiniacha uhai wangu utaliwa, lakini uendelee kushibisha uzee wangu na ujana wangu, ufanye upya kama tai. Ikiweko mitego univunjie, ikiweko watu wananisibia nisionekane, ukinitembelea watatoka. Umwambie uniangalie kwa macho ya huruma. Benye habana adresse na identite unabapatiaga nayo. Sasa na mimi unasema nini juu yangu? Angalia maadui wanapangana mbele yangu, mipango mibaya ninayoijua na sijui yote mbele yangu. Ninataka huu mwaka unitembelee. Mwambie Mungu kitu, mwambie kwa kinywa chako, mwambie. Maana anasema fungua kinywa chako nitakijaza. Mwambie neno, mwambie kitu, mwambie sitabakilia kuongea historia ya Ba Daudi, ya Ba Maria, Joseph na Daniel. Acha na mie nitangaze, niseme kama umenitembelea. Wanaowinda nafsi yangu ni wengi, mafuta iliyo juu yangu, roho aliye juu yangu ameprovoke bunyengelele, bunakuya bunikule, lakini nachemusha mafuta. Kila mlozi atasogelea jamaa yako, kazi yako, uchumi wako, tunamwangusha. Asubuhi ya leo iwe asubuhi ya kutembelewa na Bwana. Historia zote za unyonge Bwana akutendee wema.
Katika jina la Yesu. Unaweza kumshangilia Yesu na uko na keti pole pole.
Haujashangilia, shangilia tena Bwana wa mabwana. Na mie nahakikisha kwamba huu mwaka utatembelewa na Bwana na hautashuhudia kwa ajili ya wengine, utashuhudia kwa ajili yako binafsi. Kama utafundisha, utafundisha watu yale ambayo Bwana amekufanyia wewe binafsi. Imetosha kusikia Daudi, imetosha kusikia Salomono na wengine. Hii mwaka ni wewe binafsi kwa jina la Yesu Kristo. Tunasogelea karibu kabisa mwisho ya ibada yetu, lakini kabla tujaendelea zaidi, tunasihi mashemasi wachukue vipwenta vya sadaka na kuipitisha ili kwamba tutoe mali zetu kwa Bwana. Na kwa muda huu mzuri, wakati ambapo tunakuwa tumetoa sadaka, tunamwalika Mzee Yusufu kwa ajili ya matangazo. Shangilia Bwana wakati anasogea. Karibu sana.